Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona sasa hivi kitu ambacho kinafanyika ni kwamba hili penzi sasa hivi linafanya kumuumiza Fahyma.
Wanafanya makusudi
Penzi la Rayvanny na Paula. Yaani wanataka kufanya mambo kuwa mambo fulani hivi ya kumuumiza mtu fulani.
ya kumkera na kuumia. Lakini kama kwa muda mpaka sasa hivi toka imesemekana pote na Fahyma kaandika ujumbe wa kwamba kuanzia leo naomba tuache mimi na mwanangu, endelea na huyo mwanamke wako, na wewe Paula nakuonya usije ukajidai ukahisi kama vile umepata mwanaume, utakuja kulia na kujuta baadaye. Unaona, naamini kabisa kama Rayvanny hakuwahi tena kumtafuta, kuongea naye hata kumdanganya danganya, si hamna, mimi bado nakupenda, ashazoea sasa hivi. Na muda umeshaenda sana, yani kama ni maumivu basi ameshazoea, mapicha picha zimeshakuwa ni mengi, makumbatio kama yote, sehemu tofauti tofauti wanaonekana, mara wako Zanzibar, mara wako Kenya, wako wapi, wako wote. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Rayvanny sasa hivi hawezi akawa anaumia kwa kiasi hicho.
Juma Lokole bwana akaweza kudondosha bonge la ujumbe na yeye baada ya Paula kuwa sasa hivi no, Rayvanny kuwa sasa hivi kaweza tena ku posti kwamba can't wait for my wedding.
Okay.
Alafu hapa naona Paula na yeye amekuja na ku posti, alafu akamweka pale Rayvanny, akaweka emoji ya love, chui love. Unaona bwana. Juma Lokole akaja akasema mtume, mtume, akaweka mikono kichwani.
Yeah.
Akasema oho, okay, nimeelewa sasa. Akaweka emoji za kucheka. Akasema kumbe ndio maana. Alafu akasema Juma mdomo koma, mambo ya familia haya usialete.
Okay. Kwa maana yake anaongea, ameelewa, ndio maana sisi hatuelewi.
Kwa kuna kitu
Kuna kitu ambacho kinaendelea kimefanyika.
kilifanyika Juma Lokole kilikuwa bado kinampa shida.
Kwa sababu amekuja confirm sema oh, kumbe iko hivi, ndio maana nimeelewa, kumbe mnataka kufanya hiki kitu. Sawa.
Huyu hapa anasema kwamba kamwe usijaribu kufanya mambo kwa ajili ya kumuumiza mtu, majuto yake huwa hayaelezeki.
Okay.
Rayvanny na kuonya
Kama usije
ukafanya kitu kwa kumuumiza mtu.
sawa sawa. Kwa ukahisi kama vile ngoja nimkomeshe huyu mwanamke au nimkomeshe mtu fulani au mia ajute kunifahamu. Mwisho wa siku wewe unakuja kuumia, unakuja kujuta, kwa nini nifanye hiki kitu? Usifanye kitu kwa pressure. Ndio maana nakwambia unapokuwa na mwanamke umeachana naye au ukasikia kaolewa, na usitafute kwenda kwa haraka haraka na mimi nimlipizie. Hayo mapenzi, masuala ya mahusiano au masuala ya ndoa huwa sio vitu vya kukurupuka au nimlipizie.
Yeah.
Ndio maana hata ule ujumbe wa juzi Aunty Ezekiel aliweza kusema kwamba hivi mpenzi wako leo sasa hivi ni mzuri kuliko ex wako. Ule ujumbe kwenda kwa Ruby, watu wasema kwamba sometimes watu wasema kwamba yeah of course huyu amefanya labda kwa hasira, ameamua kufanya, amefanya vitu kwa pupa, acha na mimi niwe na mtu fulani kumkomesha.
Nano Ruby
Watu wanadai hivyo yani, wengine wanasema, lakini wanasema kwamba Ruby ni Mwezi Yobo ni mzuri kuliko Kusa. Kwa hiyo kila mtu anaongea kwa upande wake. Kwa hiyo unaweza kujikuta unafanya maamuzi na mimi niwe nifanane na mtu fulani, kumbe unajiumiza, haujawa na furaha kabisa au kufikia wakati wa kuanza kufanya kuwa na mahusiano mapya kwa muda mfupi, kwa bado unauguza vidonda vya mapenzi
huyu anasema kwamba wanajua sana kumuumiza Fahyma, kumbe ndio wanamfungulia riziki kama zote. Kwa sababu kwamba Fahyma yupo shopping anatafuta nguo za chuichui, nyewe mnatangaza ndoa. Kweli maisha yanatofautiana. Anasema kwamba mpaka dini alibadilisha, lakini wapi?
na ndoa kupata. Huenda target yake ya kubadilisha dini alikuwa ashaaminishwa tunafunga ndoa. Tutafunga ndoa na tutakuwa wote. Kwa hiyo jitahidi tu, badilisha dini. Mtoto akamsikiza mwanaume.
Sasa kwamba sasa huyu ndio anayependa, kwamba sasa huyu ndio anayependa kweli, yule mwingine wa kupita naye tu. Sasa kwamba lovely couple, Mungu awatangulie zaidi. Huyu hapa mwingine akasema kwamba ikawe neema bora kwao, kwamba ikawe neema bora kwao na kwa Mwenyezi Mungu kwamba ikawe neema kwao, kwamba ikawe neema bora kwao na Mungu awatangulie na kizazi chao kiwe cha neema pia. Kwa sababu kwamba jamani, piga kelele tatu kwa timu Paula yake wewe. Anasema wenye wivu wajinyonge na bado watayaona mengi sana mwaka huu. Kwa sababu kwamba umeona na watadumu kama namba za vocha.
Anasema wale mahaters mbona watapumulia mashine. Sasa kwamba anaoa mtoto wa miaka 19, hata serikali haiwezi kumruhusu. We serikali si miaka 18?
19, 19, 19 mtu mzima sema ni ile kwamba ataweza kuenda familia. So unajua kuna wengine sometimes kuna mtu anajua na miaka 25 bado ana akili za kitoto.
Mtoto.
Kuna mtu ana miaka 15 na akili za kitu zima. Hapo inakuwa ni changamoto. Kwa sababu akishazoea batabata, sasa wanatakiwa wanakuja wakwe. Unajua zile kataweza kuishi mazingira ya huko, yani ajiheshimu nini, unajua zile. Kwa hiyo maisha yatakuwa tofauti. Ndio maana hata juzi kipindi anaambia kwamba let us talk, tuongee, tupige story mbili tatu, aliweza kuuliza swali kwamba hivi wewe upo asivi unaweza umekubali kabisa na kuwa stepmother, yani unaweza kumlea mtoto wa mwanamke mwenzako? Akasema kwamba yeah, why not, naweza. Tena ndio unachokipenda hicho kitu, kwamba yeye anapenda kuwa mama wa kambo. Kwa maana yake Rayvanny hata kimtu yule mtoto ataweza kumlea. Kwa hiyo kanajikubali, kameshakuwa, kanaweza kila kitu.
Na nani mke wa aliyekuwa sio mke mpenzi wa Beka Flavour, nani yule anaitwa?
Okay. Si happiest nani?
Happy. Anasema kitu ambacho yeye anakiomba kwa sababu ameshaachana na Beka Flavour.
Yep.
Kitu ambacho yeye anakiomba kwa Beka ni apate mwanamke mwema.
Sawa sawa.
Na huyo mwanamke mwema sio kwamba eti anamwambia mazuri Beka Flavour, apate mwanamke mwema kwamba hata siku huyu Happy hayupo, yule mwanamke ataweza kukaa na mtoto wake.
Mtoto wake.
Kwa hiyo mwanamke ana akili sana.
Okay. Yeah, ndio hicho wanaogopaga sana. Maana hata nilikuwa nisema kwamba Fahyvanny, Paula hata kama Rayvanny akisema kwamba namchukua mwanangu aanze kuishi na mamake ambaye ni stepmother ambaye ni Paula, hasidhani kama Fahyvanny anaweza kukubali, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye huwa anapenda mtoto wake alelewe na mama wa kambo wakati naye yupo na anajiweza. Ni wachache sana kwamba nenda kwa babako.
Kwa hiyo sasa cha kufanya Fahyma amwombee Rayvanny, Paula awe mwema. Kwa sababu hata kama siku kesho hayupo, Paula aweze kuishi na Jidan.
Anaweza kuwa ni mwema pia. Aweza kuishi na mtoto yule wa kiume fresh nini kama kawaida. Lakini bibi yupo, anaweza kumpeleka hata kwa bibi yake huko kitokea, lakini mimi siwezi hata ikitokea hata mimi na mke alafu nimepata mtoto alafu tumeachana, alafu tena yule mwanamke mwingine akae na yule mwanangu, nampeleka hata kwa bibi yake na kae kwa bibi kule. Unajua wanawake.
Sasa kwamba maskini mume wangu hawezi kucheat, sijui ana hali gani na dini alibadili.
Kumshia Fahyvanny.
Ivan.
Fahyma.
Sasa kwamba staki shule auliza akina Zari na Fahyma maana ya harusi ya wanaume wa WCB, akijibiwa ndo ajiandae na Shela na la Vido Vixen.
Kwamba hapo ajue ni ngoma. Kwamba ayena yena aliweza kuonekana Zari za Boss Lady akiwa amependeza ndani ya shela imefika tamati, tulisubiri kitambo. Kwa hiyo namuuliza na Fahyma pia mambo ya ni wimbo gani ambao alimuimbaga Fahyma, walimbaga na wimbo gani sijui alikuwa na mahaba mahaba nini kama ndoa hivi fulani, kumbe ilikuwa ni ngoma, na yeye amuulize Zari.
Yupo wimbo mzuri sana.